Nimalize kwa kisa hiki kifupi sana. Baada ya kusimamiwa na aya hii kwamba kumbe tunatakiwa tuzungumze, kwa sababu tukizungumza kweli Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu. Ili mambo yetu yatengamae, lazima tuseme kweli na tusimamie kweli, ndiyo Mungu atatutengenezea mambo yetu. Na tukiwa waongo, Mwenyezi Mungu hatutengenezea kwa sababu tutakuwa tumemkasirisha. Na hili lilitokea katika mwezi, miongoni mwa mwezi wa Rajabu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hakika alipatikana mtu mmoja katika binadamu waliokuwa wakijitambua na walikuwa wa kweli, naye alikuwa ni mama. Mama huyu alikuwa ni mshusi wa familia ya Farao. Huyu mama alikuwa, yule mama kazi yake ni kusuka watu wa Farao. Wakati anasuka, amemaliza, anakaribia kumaliza, kile chanio kile alichokikamata mkononi kikadondoka chini. Wakati anainama kuichukua ile chanio, yule mama akasema, bismillahi ta'sa Firaun, kwa jina la Allah ameangamia Firauni, nachukua chanuo hii. Yule mama, yule binti anayesukwa wa Farao akamuuliza, akainua macho kumtazama yule mama msusi, akamuuliza, aulaki rabbi ghaira abi, kumbe wewe una Mungu mwingine kulikoni baba? Yule mama anasimamia ukweli, hataki kusema uongo, eti kwa kuwa yule Farao ni tajiri na anajiita yeye ni Mungu. Yule mama akasema, naam, mimi nasema baba yako, mimi na wewe wote Mungu wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, baba yako sio Mungu. Yule binti akamwambia, nikamwambia habari hizi baba. Yule mama kwa ujasiri akasema, nasimamia ukweli, nenda kamwambia habari hizi baba yako. Yule binti akakimbia mpaka kwa baba yake, akamwambia, yule msushi anayetusuka kwa hakika kumbe hakuelewi wewe kama Mungu baba. Farao akakusanya watu, kusanya askari wake, wakamchukua yule mama, alikuwa na watoto wawili pamoja na mume wake, lakini wote walikuwa wa kweli na waliusimamia ukweli. Zikaletwa kuni, likaletwa beseni, ndani yake kuna mafuta kubwa mithili ya pipa, ndani yake kuna mafuta yakachemshwa, ikawekwa moto, mafuta yakachemka, akachukuliwa mmoja mmoja, anatiwa ndani ya lile beseni, akawa anakaangwa mithili ya mtu anavyokaanga samaki. Akitolewa anawekwa pembeni, anaulizwa mwingine, wewe unasemaje? Mimi ni nani? Ingekuwa ni hali ya leo, tajiri mwenye mali anayejiita Mungu, kwa hali ya leo unakuwa unajichekesha bila sababu. Mimi ni nani? Basi tu.